Diamond na Burnaboy, Diamond ni mchumba tu kwa Burnaboy. Diamond ni mchumba tu kwa Burnaboy. Kitorondo sijui nini, nyimbo gani sasa hizo? Ndio nyimbo zake hizo za kipumbavu pumbavu. Sasa sisi nataka nyimbo kama hizo.
Kwa hiyo Diamond unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kwenye mziki wa Bongo Flava mimi kama mimi Diamond nampa nafasi labda 84 hivi au 85, kitu kama hicho.
Diamond.
Yeah.
Nafasi ya
Hey baba, hip hop banjo. Yeah.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao nimemtafuta Sultani, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu kuhusu kauli ya mwanamuziki Burnaboy kutoka Nigeria. Anasema kwamba Diamond Platnumz hana chochote kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Niko na Sultani hapa nakwenda kufunguka mambo mengi sana. Sultani, mambo vipi?
Safi safi wazee.
Kama kawaida.
Kama kawa, niambie.
Naona mingo fresh.
Tupo hapa tumetulia.
Wewe unaonaje kauli ya Burnaboy kwamba Diamond hakuna kitu ambacho anakijua kwenye muziki? Karibu.
Diamond na Burnaboy, Diamond ni mchumba tu kwa Burnaboy.
Wewe Diamond hamna kitu kabisa.
Diamond huwezi kumfananisha na Burnaboy brother. Sasa Burnaboy unamfananishaje na Diamond?
Mtoto wa Tandale mimi.
Labda Tandale kwao. Watu wasanii tu hapa hawawezi. Wasanii wadogo wachanga hapa hawawezi, wakina Mario wanamuumiza kichwa. Wakina nani wanamuumiza kichwa? Hata atamweza Burnaboy. Agusi kwa Wizkid atagusa kwa Burnaboy. Wizkid tu hamwezi. Hata atamweza Burnaboy.
Mzee wa Kitorondo huyo.
Ndio nyimbo zake hizo za kipumbavu pumbavu. Sasa sisi nataka nyimbo kama hizo. Kitorondo sijui nini, nyimbo gani sasa hizo? Kitorondo ndio nyimbo gani baba? Wewe Kitorondo ndege. Wewe Kitorondo unamjua? Kitorondo ndege. Sasa wewe ndege. Wewe unaambiwa Kitorondo unakubali na unacheza, wewe ndege. Mniacheni nifanye kazi kwanza wanangu. Unanichanganya.
Kitorondo?
Kitorondo ndege, wewe ndege. Wewe unaelewa maana ya Kitorondo? Wewe muulize mtu wote Kitorondo nini maana yake?
Na jamaa ameimba.
Maana yake Kitorondo ndege. Sasa wewe ndege, wewe ndege.
Sasa mbona watu wameruka majoka?
Unarukaje za majoka? Yaani unarukaje majoka? Niambie unarukaje majoka? Kitorondo unarukaje majoka? Wanaruka majoka ni wale watu wake, anawachukua anaingiza kwenye TV kule.
Labda Diamond namba ngapi kwenye muziki?
Diamond kwenye mziki. Diamond kwenye mziki. Afrika au Tanzania?
Bongo bongo hapa.
Kibongo. Kibongo 84 85. Bongo lakini Afrika hayupo kabisa.
Diamond?
Hayupo kabisa. Kiafrika hayupo kabisa.
We. Bwana jita namba moja huyo.
Namba moja ya nini? Namba moja ya nini? Ya maneno. Burnaboy ni msanii mkubwa. Burnaboy anafanya show Marekani, anajaza ukumbi mkubwa, anajaza arena, anaijaza Burnaboy peke yake. Wewe Diamond ashai kufanya hivyo hata mara moja?
Diamond
Ashai kufanya show Marekani akajaza arena? Kwa hiyo mkitaka kumfananisha mtu msimfananishe na mtu mkubwa sana. Yule ni mtu mkubwa. Diamond labda ungesema umfananishe na kina Lema, hawa wadogo wadogo wachanga wachanga hawa.
underground ya.
Labda level ile na level ile je ya kina Lema yenyewe naye asogei vile vile. Panachimbika. Hata kama Diamond anamshindwa Mario, atamweza kweli Burnaboy?
Diamond. Diamond?
Kama anamshindwa Mario atamweza Burnaboy. WCB kuna wasanii. Sawa? Siongopi. Lakini katika wasanii wa pale ambao wanaojua kuimba ni pale yuko Mbosso, Mbosso anajua kuimba vizuri, yuko Rayvanny anajua kuimba vizuri. Tofauti na hapo Zuchu kidogo anajua kuimba. Ila hao watu wengine siwaelewi. Siwaelewi bado hawajafika, hawajanigusa mimi. Hawajanigusa. Hata nikisema bwana iwekwe tunzo atachukua nani? Mimi nikikwambia atachukua mtu fulani, kabla ile tunzo haijatolewa, na anachukua huyo huyo. Marekani wanajua kabisa Afrika kuna msanii Burnaboy. So kuna msanii Diamond. Marekani Diamond hawamjui.
Ati? Marekani?
Diamond hawamjui.
We.
Hujaona kipindi kile mpaka tunzo kachukua Burnaboy ile Diamond anashobokea shobokea kina Wiz Khalifa, anashobokea shobokea kina nani, apige nao picha. Kwa hiyo msanii unaweza ukamshobokea mtu?
Ndio Monde mimi.
Mimi ndo Diamond wa Tanzania.
Wanashangaa Diamond yuko wapi? Mbona hatukujui? Hatukujui, hatukufahamu. Anaanza kutoa masimu yake kuonesha mapicha nini si na nini, nafanya hiki na hiki. Haiko hivyo, usijipromote hivyo. Yenyewe tu automatic unajulikana. Fanya kitu kizuri, unajulikana.
Mtoto wa Tandale.
Atashika huko huko kwao Tandale.
Tuzo.
Tunzo ya Tandale atakamata.
Lakini sio ya muziki wa Bongo Flava.
Lakini sio ya muziki ya Bongo Flava, sio akamate kwa Tanzania. Hakuna hata mara moja.
Kwa hiyo kama Tandale wangekuwa wanatoa tuzo, maana yake kwamba Diamond Platnumz angechukua tuzo.
Angechukua zote. Angechukua zote kwa sababu si anawafanyia vitu vizuri. Mara ajengee hiki, mara ajengee hiki. Hata akitaka ubunge pale anachukua.
Tandale. Kama ndio Tandale kungekuwa na jimbo.
Ya, anachukua.
Lakini unamchukia Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ni Mtanzania mwenzako.
Mimi simchukii mtu blaza. Mimi siwezi kumchukia yeye. Ila mimi nachukia kazi zake anazozifanya ni mbovu kwangu mimi.
Diamond.
Yeah.
Kwa hiyo ngoma za Diamond zote mbovu kwako.
Yeah.
Uzielewi kabisa.
Hata kidogo.
Kwa hiyo unamuunga mkono Burna Boy.
Yeye ndo anatuwakilisha sisi wa Afrika.
Burna Boy.
Yeah. Hasa kama yeye anatuwakilisha sisi Afrika na anafanya vitu vizuri, anajituma, haina budi kumkataa.
Diamond
Mimi huwezi kunitisha labda nisiongee ukweli. Yaani hata ukija vipi, mimi naongea ukweli ninaoujua. Ninaoujua mimi kwamba hii level kubwa, hii level ndogo naongea. Burna Boy kama Burna Boy ni level yake kubwa sana. Hawezi kufananishwa na mtu yoyote kwa Tanzania nzima. Sio Tanzania na sehemu zingine zote kwa hapa Afrika, kwenye mziki, kwenye swala la mziki.
kwenye muziki lakini.
Huwezi kumfananisha. Na hata utajiri wake ni tofauti.
Kwa hiyo mzee wa nenda kamwambie kwa Burna Boy hafulukuti.
Anakaa mbali mita 100.
Diamond kwa Burna Boy?
Anakaa mbali mita 100. Mbali sana. Mbali sana. Hawezi kusogea blaza, hawezi kusogea hata kidogo. Yaani hawezi kusogea kiuwezo, hawezi kusogea kwa kuimba, hawezi kusogea kistaili yoyote.
Mondi huyo.
Hawezi kusogea, anakaa mita 100 blaza.
Kwa Burna Boy.
Ya.
Kwa hiyo Diamond kwa Burna Boy maana yake kwamba Diamond ni maskini tu.
Anakaa mita 100. Mimi ninachokwambia ndo inabidi ukielewe, anakaa mita 100.
Mzee wa Kitolondo.
Yaani ukichukua labda ufananishe nini? Tuchukue ile nini nyumba ya Burna Boy, alafu tuchukue na mali zake ndogo ndogo, tusiingie kwenye akaunti zake. Alafu tupige hesabu mali zote na safi beti yao na nini kila kitu kile tukiingize kwao kule. Bado hajamfikia.
Diamond atakuja kubeba tuzo kubwa ya BET.
Hawezi kupata. Hawezi kupata. Japokuwa ilishampitia pitia huko nyuma. Ila kwa sasa hivi hawezi kupata. Maana sasa hivi ujue kuna vipaji vya ukweli blaza. Sio vya ujanja ujanja. Vipaji vya ukweli sasa hivi ndio vipo. Yani asilimia kubwa sasa hivi wote ni vipaji vya ukweli, yani vipaji halisi tu. Yani mtu kweli unajua kuimba ndio unakaa katika mistari.
Kwa hiyo Diamond unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kwenye mziki wa Bongo Flava mimi kama mimi Diamond nampa nafasi labda 84 hivi au 85, kitu kama hicho.
Diamond nafasi ya
Yeah. 84, 85.
kwenye muziki wake.
Yeah.
Sawa sawa.
Maana hapa katikati kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 80 kuna watu wengi sana wanagombana sana hapa.
Kwa hiyo Diamond anapojiita yeye namba moja, Diamond namba moja hayupo.
Hawezi kuwa namba moja, labda namba moja ya kujiongelea yeye mwenyewe tu. Yani kama anajiongelea yeye mwenyewe, bwana mimi ni namba moja kwa kujiongelea mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe sawa. Ila kama namba moja ya Watanzania hayupo. Hata tukisema tupige kula sisi, namba moja ya Tanzania Diamond hayupo.
Hayupo kabisa.
Hayupo.
Hizo ni chuki nini?
Sio chuki. Kujua.
Kwa hiyo hauna chuki na Mondi.
Sina chuki na Mondi. Mondi mimi namkubali, nampenda sana na namkubali. Kwamba sisi tunapenda mziki, sisi tunapenda mtu anaimba vizuri na ndo tunamfuatilia. Ukiimba vibaya hatuwezi kufuatilia. Kwa hiyo sio kwamba nakuchukia. Au unasemaje brother?
Bwana, nilikuwa nikipiga story na Sultani, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu kauli ya mwanamuziki Burna Boy. Anasema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaiga nyimbo za watu, anakopi nyimbo za watu. Kwa hiyo nikaona ili mambo yaweze kwenda sawa nimtafute Sultani. Sasa bwana Sultani amezungumza mambo mengi kuhusu Burna Boy, kuhusu Diamond Platnumz. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji hapo chini unaweza kudondosha comment yako hapo chini Unaonaje madini ya bwana Sultani? Sultani anasema kwamba yupo upande wa Burna Boy, kwa hiyo kazungumza vitu vingi sana. Sisi kama PTV Tanzania tunasema kwamba tunaishia hapo kuhusu kitu ambacho tumekizungumza hapa kwenye PTV Tanzania pamoja na Sultani, au sio?
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.